Atakuja huwa akiwa hana meno mzee, maanake na ataenda mbinguni, lakini kitu atakuwa ni wasted time, ana waste urithi. Lakini wachungaji wengi watoto wao wale waliopotea kwa dunia baadaye watarudi. Challenge moja ni kwamba kuna mama mmoja pale kwa nimezaliwa alikuwa analia na anaimba wimbo, "Yesu, kwa nini ulichelewa? Ukaja kuta nimemaliza, nimechoka, nimezeeka." Alikuwa anapenda huo wimbo sana. Yesu, Yesu ulikuwa wapi? Siku moja nikamwambia hata wewe Yesu anasema ulikuwa wapi? Ni watu wanao waste time. Prodigal sons and daughters. They waste time na dunia. Number three, rebellious son. Rebellious son ni wana waasi kama Absalom, na wengi huwa hawafi kifo kizuri, huwa wanakosa kuheshimu mamlaka ya baba yao. There is a story about ya huyu baba aliyekufa karibuni, Raila Odinga, na nilikuwa naifuatilia this week. Nimekuwa nikisikia, lakini this week mtu fulani akaiweka, akasema kuna siku moja babake alienda kwa registrar mzee Odinga, alikuwa anaitwa Oginga Odinga, yeah? Jaramogi, huyu Jaramogi, mnaelewa Jaramogi eh? Hiyo majina ingine mnaelewa. Alienda kwa registrar kusajili I think chama chake, alafu kwa registrar wakawa wanazuiliwa kwa sababu ya siasa zilizokuwepo, wale wa Ford, eh? Sasa Raila anasikia alikuja pale akagonga mlango kwa nguvu, alafu akapiga teke, akasema hii ni ofisi ya serikali, kwa nini mnafunga na watu wako hapa wanangojea? Babake amengojea hapo tangu asubuhi. Raila amekuja amechoka sana, akagonga. Babake akamwambia, wewe ukivunja huu mlango utakuja jengwa na pesa tena ya serikali ya kodi. Alafu akamrushia baba maneno fulani, akamwambia ndio maana hautatawala. This week I got that statement, nimekuwa nikisikia, lakini baba alishaachilia. Alafu hapakuwa na mtu wa kuliondoa. Truly, Raila ameshawahi kushinda urais mara moja au mbili, lakini the word of the father, hautatawala. It scared me this week. I don't know spiritual authority fulani imesemaje kuhusu wewe. Please, kama there's a word, make sure unaweza kureverse.
Amen.
Hiyo ni hekima. Rebellious sons, if they don't reverse yale maneno ambayo yametamkwa, inaweza kuwa very costly. You are almost there, but you are never there.
Mm.
Every time unakaribia tu, lakini huingii. Kuna mtumishi mmoja wa Nigeria anaandika sana maneno za maombi, amesema, ameandika kitabu inaitwa Almost, yaani uko kwenye ukingo, almost there, lakini unakufia pale kwa almost there. Mko tayari kufa kwa almost there?
Hapana.
Yaani hapo kwa ukingoni.
No.
Si mnaona baba Raila alisema alikuta mamba akienda Kanani, au mamba unajua amemzuia, amekufa hajafanya nini?
Hajafika.
Tunacheka lakini tunasikia vibaya.
Yeah.
Almost there but not there.
Mm. Mm.
Make sure that haya mambo tunayafundisha
Amen.
ili watu wafike pale.
Amen.
Then kuna serving son. Kuna serving son. Mfano wa mwana wa kwanza ni yule tunamwona anaitwa mwana mpotevu, rebellious son Absalom. 2 Samuel 15. Absalom alienda kinyume cha baba yake, alizunguka nyuma, akaanza kuambia kujeni pia kwangu, akazunguka na hakufanikiwa. Serving son ni Joshua. Joshua is a serving son. Yeye ataingia mahali pake through service, faithful service to spiritual father Moses. He inherited leadership because of faithfully serving.
Number five, adopted son.